Inakuwaje mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Wanasema vita vya panzi furaha ya kunguru. Vita vya panzi furaha kwa kunguru au furaha ya kunguru. Na mpaka sasa hivi tunavyozungumza ni kwamba nimetoka kukuletea hapa habari ya Mange Kimambi, anasema app yake bwana imeweza kupata tatizo, na mtu ambaye ameipatisha hilo tatizo ni developer wake kutoka hapa nchini Tanzania. Na anasema kwamba ndo maana toka awali hakutaka kumwamini mtu kutoka Tanzania, lakini watu wakawa wamelazimisha sana kwamba apewe tu nafasi developer mmoja kutoka Tanzania. Sasa amepewa nafasi, na ile nafasi bwana ameingiwa tamaa, ameweza kudelete kila kitu kwenye app ya kwenye app ameweza kudelete baadhi ya vitu kwenye app ya dada Mange Kimambi. So ile app haitafanya kazi ndani ya wiki 2 mpaka 3, na anasema kwamba ikirudi basi atatoa mwezi mmoja wa free. Sasa Team Zari bwana, hicho kitu wamefurahi sana. Team Zari wamefurahi sana. Tunafahamu Team Zari ni hawampendi kweli kweli Mange Kimambi kutokana na beef ambalo lipo kati ya Mange Kimambi pamoja na bosi wao, au sio? Ya hawampendi kweli, yani hawampendi sana. Kwa hiyo baada ya kusikia hiyo taarifa, kiukweli moyo wao safi, mioyo zao safi, wamefurahi sana, wamefurahi sana. Sasa bwana amekuja hapa na kuposti picha ya Mange Kimambi, alafu nakuja na kusema kwamba kuna ni mbona siku hizi hali ya hewa haichafuki tena? Manake huyu inavyoonekana ni kwamba alikuwa hajajua nini kinachoendelea, kwa sababu kwamba huyu na mavidole yake mabaya simpendi kama nini, pumbavu zake wamemkomesha kwa sababu alikuwa amezidi kuongelea watu vibaya. Mwingine anasema kwamba hii skeleton fuvu aisee, mimi simpendi kama nini. Anasema bora aliapu lake wamelikomesha. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba hafikii hata mfanyakazi wa ndani wa Zari Boss Lady kwa jinsi ambavyo sura yake inaonekana. Mwingine anasema kwamba bora maana Mwenyezi Mungu nisamee mie na miguu yake kama rato. Kwamba bora maana Mwenyezi Mungu nisamee mie na miguu yake kama rato. Okay. Au mwingine akaja akasema kwamba hapo wataalamu wameshaishusha, alicheza na mtu wa usalama ikala kwake. Haya bwana, kwamba app yake wameishusha kwa sababu alicheza na mtu wa usalama ikala kwake. Kwa sababu kwamba aliingia cha kike, mpumbavu mmoja huyo. Kwa sababu kwamba anajiona kila mtu anamuweza, wamemkomesha. Mwingine akaja akasema kwamba na vidole vyake kwamba na vidole vyake vyenyewe ni uchafuzi tosha wa hali ya hewa dunia nzima. Team Zari wana makasiriko kweli yani. Kwa sababu kwamba hapo imeenda na mafuriko, alijivunga mjuaji. Kwa sababu kwamba app la mchongo kuishi naye mambo yake. Alhamdulillah. Sema nini? Huu mwezi wa Ramadhani tu, ila ningelewa na kulala uchi mwezi mzima. Aise, watu wana mambo. Hasa kwamba kwa vile tu huu ni mwezi wa Ramadhani, lakini laiti kama usingekuwa mwezi wa Ramadhani, basi anasema angelewa na kulala uchi mwezi mzima bila kuvaa nguo. Anasherehekea Mange Kimambi kupoteza app yake. Huyu mwingine anasema kwamba da, aise, umenichekesha sana. Huyu mwingine anasema kwamba ni kama wamekuwa kwamba ni kama amekuwa mfanyakazi wa kusafisha. Huyu mwingine anasema kwamba amemuweza. Huyu anasema kwamba imedukuliwa maana alijifanya mjuaji sana. Imedukuliwa maana alijifanya mjuaji sana. Huyu akasema kwamba hongera sana wataalamu wa mambo wameweza kumkomesha. Hongera sana wataalamu wa mambo wameweza kumkomesha. Sasa kwamba bora ise tupumzike. Anasema kwamba kamtu kenyewe hata mkononi akajai. Huyu mwingine akaja akasema kwamba vita ni vita mura, wewe ulitaka watu maneno, wamemkomesha kweli kweli. Wanasema kwamba bora tupumzike, maana tulikuwa kwamba bora tupumzike maana alikuwa anawachosha sana watu. Huyu mwingine akaja akasema kwamba Na arudishe hela za watu ili angalau wanunue hata vigodoro. Hapa akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasemaje huyo? Au wamekupiga na kitu kizito kichwani, Mange Kimambi, pole yako. Huyu mwingine akaja akasema kwamba achana na wabongo, alijifanya kuongelea sana, wamemkomesha. Sasa kwamba sasa itakuwaje? Huyu mwingine akasema kwamba tatizo anawalipa 500,000 wafanyakazi wake, ndio maana wanamsaliti. Maana yeye anasema kwamba anaingiza pesa ndefu, sasa hivi tu atakuwa bilionea, alafu wafanyakazi wake au wanapata 500,000. Hayo ndo madhara yake, mjinga mmoja huyo. Kwa sababu kwamba muosha uoshwa, anasema go to hell dada, afu akaweka emoji ya kucheka na kuvunjika kwa upendo. Huyu mwingine anasema kwamba anasemaje huyo? Anasemaje huyo? Itakuwa ni kigogo kamkomesha maki kwanza hapo ni cheke. Haya bwana. Kwa sababu kwamba kweli nimeamini kila biashara ni ngumu. Kikulacho ki nguoni mwako, mpaka yeye wamemkomesha bora yake. Kwa sababu kwamba bora bwana, hata liapu leo limepotea, maana hii Ramadhani tupumzike kidogo. Watu wengine tungekuwa tunashinda njaa tu kwa kwenda kuangalia vitu vya kipumbavu na kuanza kutukana. Timu Zari hao. Au sio? Haya bwana. Au mwingine akaja akasema kwamba afadhali watu wapumue kidogo. Kwa sababu kwamba mie leo hata hamu ya kula nimepata na chakula changu kitashuka vizuri. Huyu mwingine akasema kwamba anasemaje huyo? Anasemaje, safi sana wahuni. Yaani wahuni wote peponi. Ukileta tena hiyo hapo tunaipiga spana tena. Sasa kwamba dadeki utaelewa tu. Anasema kwamba Rukamba, nenda ukamwone rafiki yako analialia huko. Mwingine akaja akasema kwamba tuliopita mwaka mzima tunafanya Anasema kwamba huu mwezi mtukufu una utukufu wake, vitu vya kijinga kama hivi vinakufa mpaka mwezi upite. Mungu ni mkubwa. Okay. Weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe bado hujasubscribe, ufanye kusubscribe sasa kwa taarifa nyingi zaidi.